Ni furaha yangu kupata fursa ya kusaini mkataba miwili ya misaada ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapatiwa kiasi cha dola za Marekani milioni 90 ambazo ni sawa na shilingi za Tanzania bilioni 240.95 kutoka mfuko wa ushirikiano wa elimu duniani GPE kugharamia miradi miwili ifuatayo. Kwanza, mkataba wa msaada dola za Marekani milioni 38.89 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 88.55 utagharimia mpango wa maendeleo wa sekta ya elimu wa kuanzia mwaka 2016-17 mpaka mwaka 2020-22. Pili, marekebisho ya mkataba wa msaada dola za Marekani milioni 51.11 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 116.40 kwa ajili ya nyongeza katika mchango wa Sweden katika programu ya elimu kwa matokeo EP4R. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mfuko wa Ushirikiano wa Elimu Duniani na kwa serikali ya Sweden kupitia Shirika la Maendeleo la Sweden SIDA kama wakala wa mfuko kwa msaada huu mkubwa. Mheshimiwa Balozi, nafahamu kwamba mkataba wa msaada ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesaini na serikali ya Sweden leo unatokana na mfuko ambao unachangiwa na washirika wa maendeleo wengine. Naomba niwataje. Naomba niwarejeshe kwenye kiasi tulichokipata cha shilingi za Tanzania bilioni 240 zimechangiwa na washirika wengi, sio Sweden. Sweden na yeye amechangia, ila yeye katika hao washirika ameteuliwa kuwa ndo wakala, na ndio maana mtaona niko pembeni na balozi wa Sweden kwa niaba ya shirika la maendeleo la Sweden SIDA, ndiko hizi hela zitapitia. Kwa hiyo ni vyema mkatambua uwepo wa washirika wa maendeleo hawa hapa kulia kwangu ambao ndo wamechangia hizi shilingi bilioni 240, na nitaomba niwataje kama ifuatavyo. Kuna UNICEF, kuna UNESCO, kuna Benki ya Dunia, Umoja wa Ulaya, kuna Australia, kuna Canada, kuna Denmark, Ufaransa, kuna Korea, Uholanzi. Korea ni Korea ya Kusini. Kuna Uholanzi, kuna Norway, kuna Hispania, Uswizi, Marekani na Uingereza. Hawa ndo kwenye hili kapu wametuchangia kiasi hicho cha fedha kusaidia sekta ya elimu kama msaada. Hela hii sio mkopo, ni msaada usiohitaji marejesho na usiokuwa na masharti ambayo hayakubaliki. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutoa shukrani zangu kwa mchango huu mkubwa ambao umewezesha nchi yetu kupata fedha hizi kwa ajili ya kuboresha sekta ya elimu. Mheshimiwa Balozi, napenda kufafanua kwa kifupi msaada huu kama ifuatavyo. Dola za Marekani milioni 38.89 zitatumika kugharamia mpango wa maendeleo wa sekta ya elimu, nimeshasema, na maeneo yatakayolengwa ni elimu ya msingi, elimu jumuishi na elimu ya watu wazima pamoja na iliyo nje ya mfumo rasmi. Zamani ikienda kwa jina maarufu la UPE, nafikiri wote tunaikumbuka. Hiyo ndo elimu isiyo rasmi ya nyumbani nyumbani huko, lakini elimu inaendelea. Lakini kikubwa, elimu ya msingi, mtakaa mkijua kuna wanafunzi wengi walifaulu shule ya msingi kujiunga na sekondari kidato cha kwanza, kulikuwa na changamoto ya kutokuwa na madarasa ya kutosheleza.
Maana yake ni kuwa bado tunakabiliwa na hilo tatizo. Kwa kuwa serikali inapambana huku na kule kuhakikisha madarasa haya yanajengwa, na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo hawa niliowataja, unaweza sasa ukaona mwitikio wa wadau hawa leo hii kutusaidia katika eneo hili. Kwa hiyo kiasi cha fedha hii kitaenda kutumika kwa namna moja ama nyingine pia ujenzi wa haya madarasa ambayo yalikuwa hayatoshelezi mahitaji. Kwa hiyo tunaomba tuwapongeze sana kwa msaada huo. Programu hizi zinategemea kuongeza upatikanaji wa elimu kwa wote na ushirika katika elimu bora ya awali, msingi na iliyo nje ya mfumo rasmi, ikilenga wanafunzi walio katika makundi hatarishi wanaohitaji kupata elimu ya msingi. Kama mnavyofahamu, elimu sio kuhesabu madarasa tu la kwanza mpaka la saba, alafu ukaja baadaye ukasema umeelimika. Hapana. Ubora wa elimu pia unazingatiwa. Kwenye eneo hilo wadau hao wameliona, kwa hiyo wataweka mkazo pia kwenye elimu, kwenye eneo hilo kuhakikisha pia hata haya mafunzo ni ya kiwango kinachokubalika, lesho za wanafunzi kwa darasa moja zinazokubalika na walimu ambao wanakidhi viwango hivyo. Kwa hiyo ubora wa elimu pia unazingatiwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa msaada huo. Dola za Marekani la pili ni dola za Marekani milioni 51.11 zitaongeza mchango wa serikali ya Sweden katika programu ya elimu kwa matokeo EP4R, ambapo mwezi Julai 2015 serikali zote mbili zilisaini mkataba wa msaada wa SEK milioni 885 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 212.76. Malengo ya EP4R ni kuwezesha mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu, hususan kuwezesha ubora na usawa katika matokeo ya elimu ya msingi na sekondari. Eneo hili linaigusa moja kwa moja serikali ya Sweden ambayo nilipokuwa nikitaja baadhi ya maeneo waliotusaidia ambayo si nitahitaji kuyarudia yote kwa wingi wake. Wao wamekuwa msaada mkubwa sana kwenye sekta ya elimu. Fedha hizi wanazozisema elimu, programu ya elimu kwa matokeo ni hela ya msaada. Anakuambia fanya hiki nikupe hiki. Kwa hiyo serikali inatekeleza hiki kwa makubaliano, wao wanakupatia kiasi hicho cha fedha. Labda kwa mfano serikali inaweza ikasisitizwa labda ongeza idadi ya kudahili, sijui unaita kudahili wanafunzi wa kike kwa kiwango hiki. Ukishafanikiwa basi tutakusaidia kiwango hiki cha fedha, kiasi hiki cha fedha, na utakielekeza kwenye sekta ya elimu. Na kizuri kinachotokea, serikali imekuwa na ufanisi na mafanikio makubwa sana kwa hilo.